Mazoezi ya kijeshi ya China yanaonyesha kuwa haimpendi rais mpya wa Taiwan. Mara tu baada ya China kuanza mazoezi yake ya kijeshi angani pamoja na baharini kuizunguka Taiwani, pia ilizindua kampeni ya lawama dhidi ya mtu aliyesema ndiye aliyekuwa chanzo cha kelele hizo, William Lai, rais mpya wa kisiwa hicho cha Taiwan. Kuanzia shirika la utangazaji la serikali la CCTV, kurasa za wahariri za Global Times, hadi kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, wimbo wa kumlaani Rais Lai umekuwa ni mkali bila shaka. Gazeti la Global Times lilikuwa tayari limemtaja kuwa ni mwenye kiburi na ni mzembe, na CCTV iliandika kwamba hakika atapigiliwa misumari kwenye nguzo ya aibu katika historia na itamsuta kwa kuuza nadharia ya mataifa mawili. Pia alionya kwamba ikiwa Bwana Lai pamoja na chama chake cha Democratic Progress, yani DPP, wataendelea na njia yao ya kupata uhuru wa Taiwani, hatimaye wataanguka na kuteketea. Uhalifu unaodaiwa kuwa wa Rais Lai ni kwamba katika hotuba yake ya kuapishwa siku ya Jumatatu alitumia neno China kuelezea China. Beijing inasema kwa kufanya hivyo Bwana Lai alifichua mawazo yake ya kweli kwamba Taiwan sio China na ni nchi mbili tofauti. Kwa watu wa nje hii inaweza ikaonekana kuwa ni ujinga, lakini kwa miongo kadhaa Beijing na Taipei zimefichua ufafanuzi wao wa Uchina kwamba Taiwan ni sehemu yake. Hata rais wa zamani Tsai alikuwa ni mwangalifu kuielezea Uchina kwa maneno ya kufurahisha kama upande wa pili wa mlango wa bahari au mamlaka ya Beijing. Baadhi ya wasomi nchini Taiwani watakuambia lugha kama hiyo ni muhimu na kwamba Bwana Lai amevuka mstari hatari. Wengine wanasema chuki ya Beijing kwake ilikuwa tayari, anakuambia imeshawekwa wazi na hotuba yake na imehalalisha hilo. Wengi wanakubali kwamba haikubadilisha ukweli wa msingi kwamba Rais Xi Jinping anataka China itawale Taiwani na watu wa Taiwani hawatabadilisha msimamo wao. Lakini hakuna mtu nchini Taiwani anayeshangaa sana kwao kama chama cha kikomunisti cha Uchina cha CCP kinaweza kutabiri wakati DPP cha Bwana Lai kisiposhinda uchaguzi wa urais wa awamu ya tatu mfululizo hapa mapema Januari. Wengi walishangaa jinsi ni lini Beijing ingejibu. Dhana ya wazi ni kwamba kwa wengi hapa ni kwamba jibu lingetoka baada ya hotuba ya kwanza ya kuapishwa kwa Bwana Lai kama rais. Lakini ni siku tatu baada ya kuapishwa kwa Lai ambapo Beijing imetoa jibu. Hakuna jeshi, hata jeshi la ukombozi la watu PLA, linaweza anakuambia kuhamasisha mazoezi ya kiwango hiki katika siku chache. Ni vigumu kueleza hasa kinachoendelea, lakini kutokana na kile kilichowekwa hadharani na Beijing, maeneo ya mazoezi haya labda ni makubwa zaidi ya yale ambayo tumeona na kuyajumuisha sehemu kubwa ya mlango bahari ya Taiwani, mkondo wa Bashi unaotenganisha Taiwani pamoja na Taiwan pamoja na Ufilipino na maeneo makubwa ya Pasifiki kwenye pwani ya mashariki ya Taiwan. Pia kinachoonekana ni kujumuisha kwa mara ya kwanza kwa visiwa vilivyotawanyika vya Taiwani vilivyo karibu na pwani ya Uchina. PLA imewaweka alama kuwa wamezingirwa na vikosi vya China. Kwenye CCTV, mchambuzi wa kijeshi wa China Zhang Cheng alisema mazoezi hayo yalionyesha uwezo wa PLA wa kuikamata udhibiti wa miundombinu muhimu ya Taiwan. Mazoezi hayo yanaonekana kama ni simulizi ya shambulio la kiwango kikubwa kwenye kisiwa hicho. Mbali na kutua kwa wanajeshi halisi, mtaalamu wa kijeshi wa Taiwani Chief Chung amesema kwamba anadhani kujumuishwa kwa visiwa vyote vya pwani vya Taiwani kunawezesha mpango wa Uchina wa kuondoa vifaa ambavyo vinaweza kuanzishwa au kuweka mashambulio ya kukabiliana na PLA.
Pia anadhani zoezi hili la siku 2 halitakuwa la mwisho ambalo Taiwan itamudu kulikamilisha mwaka huu. Katika mitaa ya Taipei, mwitikio wa mazoezi umekuwa wa pamoja. Wengi watatuambia hawana wasiwasi, lakini hiyo sio kweli kabisa. Kuishi karibu na Uchina ni kama kuishi katika eneo la tetemeko la ardhi. Tishio liko kila wakati na mazoezi yanazidi kuwa makubwa na hatari zaidi. Kwa hivyo unahitaji kuwa tayari kwa hilo, lakini pia unahitaji kuendelea na maisha yako. Licha ya uhusiano mbaya kati ya chama tawala cha Taiwani cha DPP pamoja na upinzani ambao walikuwa wakizozana bungeni wiki iliyopita, mazoezi ya Wachina yameleta pande zote pamoja. Upinzani wa KMT ambao kijadi unaonekana kuunga mkono China akwambia umetoa wito kwa Beijing kujizuia. Huu sio wakati ambao wanataka kuonekana kuwa ni marafiki kwa Beijing. Kuna mzaha wa ajabu hapa. Inaonyesha jinsi viongozi wa kikomunisti wa China wanavyoielewa Taiwani na watu wake. Leo walitangaza kwamba operesheni za kijeshi zinalenga tu kuzuia na kushinda vikosi vya uhuru. Walisema Bwana Lai alikuwa ni mbaya zaidi kuliko wote viongozi wa Taiwan ambao walikuwa wameingia Beijing. Lai amewapita Lin Ting-chui, Chen Shui, bila Tsai Wen-hin katika kukuza uhuru wa Taiwani. Ufafanuzi kwenye CCTV ulisomeka kwamba marais hawa wa zamani waliopigiwa kura na watu wa Taiwani wanaunda jamii ya watu wa China na wanajitenga. Watatu kati yao wanatoka katika chama cha DPP. Kila wakati Uchina unapoanzisha vitisho vya kijeshi, uungwaji mkono kwa DPP unaelekea kuongezeka. Kesi ya hivi majuzi zaidi, miezi kadhaa ya uvamizi wa kijeshi kuelekea uchaguzi wa Januari, ilimweka Bwana Lai kwenye nafasi ya juu, ikiwemo lengo la Uchina ni kuwatia hofu watu wa Taiwani ili kugeuka kutoka kwa vyama vya viongozi wao wanaowapigia kura na kuiunga Beijing. Kufikia sasa inaonekana kuwa na athari tofauti. Katika habari picha, meli ya kivita ya China ikisafiri kwenye maji karibu na kisiwa cha Penghu kaskazini mwa Taiwani siku ya jana. Pia ndege za kijeshi la anga la Taiwani zikijiandaa kupaa kujibu mazoezi ya China.